Wachungaji mlioko na washirika wote, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Praise the Lord. Si mtu ainue mkono na aseme amen. Nashukuru Mungu kwa dakika hizo 5 ambazo askofu amenipa. Nataka kushukuru Mungu pia kwa mgeni wetu ambao yuko na idara ya usimamizi wa kanisa hili kiongozwa na deacon, vijana kwa wazee. Nachukua nafasi hii tu kusema asante kwa askofu. Leo ni Jumapili na tumekuja tusikie neno. Nitatamka kitu kidogo tu hapa kwa dakika kidogo, alafu baadaye tutaendelea na programu ya askofu wetu. Amen. Wasionijua naitwa Wilson Wafula. Mimi ni kati ya washirika wa hapa. Nasikia kubarikiwa sana nikikaa chini ya mafundisho ya askofu, nikiwa pia mtu ambaye nimepita pita hapa na pale na kusikia neno chini ya maaskofu watano. Askofu wangu huyu ni wa 6, lakini ile muda nimekaa hapa nasikia Mungu anabadilisha meza yake. Amen. Kweli kabisa askofu, nilikaa kwa dini na dini kazi yake ni kunyonya mshirika. Wameweka kitu ingine kwa mshirika hivi na mnyonya. Kila saa mshirika anatoa pesa za kwenda mission. Na yule mshirika akija kanisani haoni Mungu pale, anaona hao watu wanataka kuninyanyasa. Kwa sababu kila Jumapili tunatoa. Na sisemi kutoa ni mbaya, kwa sababu mimi nimetoa. Na principle na kanuni ya Mungu ni ya kwamba tutoe ili tubarikiwe. Lakini kuna kutoa ingine kunafanya watu wanasononeka na watu wanajiona wao si tena kanisa, bali ni project ya huduma fulani ya kuzalisha pesa na kuinua wachungaji na kufanya wao wainuliwe wanawiri na washirika wanakonda. Praise the Lord. Nashukuru askofu kwa sababu ameona hiyo, na hii si mambo ambayo Mungu amefanya mzaha. Ni Mungu alimwambia badala ya mchungaji kupokea, anarudisha mkono kwa watu ambao hawajiwezi. Na hiyo ndio dini inakubalika kwa Mungu, kwenda kuwatazama mayatima na wajane. Na ndio maana wajane wamekumbukwa siku hii na askofu. Hilo ni neno la Mungu. Praise the Lord. Niruhusu tu nitamke maneno machache tu katika kitabu cha John chapter 17, mistari mitatu tu, then tutapata kitu hapa. Nitaongea tu popole hivi, alafu tuangalie maneno hayo yanasema nini mzee wetu.
Basi
Vizuri tuwe na Biblia hapa. Kija hapa tembea na Biblia. Kuna ndugu mmoja alikuwa ameniomba Biblia na nimemletea, atakupea. Amen. Mtu anaomba Biblia si pesa. Kwa nini nisimpee kama iko? Praise the Lord. Soma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. John 17.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maneno hayo aliyasema Yesu,
Maneno hayo aliyasema Yesu. Na usikie, labda tu tutasoma hivi na tunyamaze.
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Wakati huo alikuwa anaomba, kainua macho yake kuelekea mbinguni.
akasema, Baba, Baba, saa imekwisha kuja,
Akasema, saa imekwisha kuja,
mtukuze mwanao,
mtukuze mwanao,
ili mwana wako naye akutukuze wewe,
ili mwana wako naye akutukuze wewe.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Hakuna mtu mwingine ambayo Mungu alimwaminia kumpea mamlaka juu ya wote wenye mwili isipokuwa ni Yesu peke yake.
ili kwamba wote Mpa awape uzima wa milele.
Ili kwamba yeyote ambaye Mungu alipeana kwa Yesu watu hawa, naye Yesu awape uzima wa milele.
Tatu inasema na uzima huu wa milele ndio, na uzima wa milele ndio huu,
Na ili mtu aingie kwenye uzima wa milele akaambiwa unapatikana aje?
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe Mungu wa pekee, tena si wa pekee, wa kweli wa pekee,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Mtu anaweza sema amen. Maneno haya kwangu mie ni mazito, kwa sababu Yesu aliinua macho yake juu, kasema saa imefika, mtukuze mwanao, ili mwana naye akutukuze. Saa gani ambayo Yesu alikuwa anasema maneno haya ni ya mwisho? Kwa sababu njama na mpango ya Wayahudi ya kumuua Yesu ilikuwa imefika na plani zote zimekamilika. Na sasa hapa anaona ya kwamba hawa watu, mimi nina saa yangu imefika na lazima niachie hawa watu ambao Mungu amenipa jambo moja. Na jambo hili ni kwamba hata kama watakosa mambo mengine, uzima wa milele uwe sehemu ya maisha yao. Na uzima wa milele ndio huu. Yesu akasema, jambo la kwanza, wakujue wewe Mungu wa kweli. Kwa sababu dunia hii tunamokaa kuna miungu mingi ambayo sio ya ukweli. Kuna watu wanaabudu miungu, na nikianza Wabukusu waliabudu miungu mmoja, Elijah Wanamema. Huyu ni miungu ya Wabukusu. Wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee. Wajaluo waliabudu Ondeto. Ondeto alikuwa mungu wa Wajaluo. Angekuwa Kisumu asubuhi, saa 3 ako Nairobi. Wakafikiria huyo sasa ndio Mungu. Wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee. Waislamu walifikiria Muhammad ndio Mungu, lakini alizikwa Meka na mbwa zikamfufua. Mungu tu mmoja, wakujue wewe Mungu wa kweli. Hivi vimungu vingine mnaviabudu ni vya bandia. Mungu ni mmoja na ni yeye aliyezihuluku mbingu na nchi. Na mshauku na moyo wa Yesu ni ya kwamba watu wamjue huyo Mungu. Tena si kumjua tu, yeye ni Mungu wa ukweli. Ukimjua yeye maisha yako inabadilika. Kumjua huyo Mungu sio kukuja kanisani na kukaa hapo na kuimba na kuruka na kwenda nyumbani. Kumjua Mungu sio kuvaa kofia ndefu na kanzu ya kanisa. Kumjua Mungu sio kubeba fimbo ya dini na kutembea nayo kwa madhabahu na kusema namjua Mungu. Kumjua Mungu sio kuongea Kiingereza. Kuna watu wanajua Kiingereza vizuri. Kama kumjua Mungu ni kusoma, Martha Karua ndiye angeenda mbinguni. Sijui kama alienda, lakini angeenda. Profesa Anyang' Nyong'o ndiye angekuwa mapasta wa makanisa kubwa kubwa Nairobi. Masomo haina msaada wowote juu ya kumjua Mungu. Utajiri hauna sehemu yoyote ya kumjua Mungu. Kusaliwa kwa familia maskini au familia tajiri, hakuna jambo lolote pale la kukusaidia kumjua Mungu. Kuna maskini wengi sana wataenda jehanamu. Kuna matajiri wengi sana ambao pia Yesu aliwaongezea jambo lingine, akasema itakuwa ni vigumu sana kwa tajiri kuingia katika tundu la sindano. Ngamia akiingia kwa hiyo tundu la sindano, ndio matajiri wataingia kwa ufalme. Lakini wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumjua Mungu, wapendwa, kuna masharti yake. Kumjua Mungu sio kuvaa kanzo na kupiga ngoma na kutembea kwa barabara. Nimeona watu wengi, nilikaa kwa dini ya uniform.
Lakini watu wengi pale hawakumjua Mungu. Nimeona wachungaji wakubwa wenye wakiingia hapa kwa kanisa, hawezi kaa mahali kama hapa, anakaa kwa kiti kubwa mrefu namna hiyo, haimaanishi anamjua Mungu. Kuna watu wengine wamefanya makanisa zao kuwa miliki na falme ndogo ya kumwabudu, na kwamba wamefundisha watu kumwabudu Mungu na kuabudu padri na kumuinamia na kuungama dhambi zao kwao. Hii haimaanishi kwamba huyo mtu naye ni msafi. Utaomba mtu namna gani? Sipingi dini ya mtu, naambia mtu namna ya kumjua Mungu. Wanaheri wamjuao Mungu wao, wanaheri wamjuao Yesu, kwa sababu saa yaja ambayo itakuwa ngumu kwa watu wasiomjua Mungu. Saa yaja ambayo itakuwa ngumu kwa watu waliojifanya wanamjua. Kumjua si kupiga ngoma. Nimeona watu wakipiga ngoma na kumbe iko na bangi ndani. Nimeona watu wakifunga kilemba mrefu, siku nyingine ikapigwa na polisi mahali kwa matatu, bangi, misokoto za bangi zikatoka ndani. Kumjua Mungu ni kutembea katika njia zake na kuwa mwaminifu. Na Yesu alipokuwa anaomba akajua kwamba kanisa mahali ninaliacha kwa hatari. Wasipomjua Mungu na wasiponijua mimi, Wayahudi hawa hawatawasaza, hawatawaachia nafasi. Na leo hii mpendwa, mtu atakaye simama na kutangaza kwamba ameshinda katika dunia ya leo ni yule anayemjua Mungu. Si kumjua tu, na kutembea katika njia zake. Biblia inasema heri mtu aendaye katika njia za Bwana. Praise the Lord. Yesu akasema mimi ndimi njia, uzima na kweli. Mtu anayemjua Mungu lazima atembee kwa hiyo njia. Kuna njia nyingi hapa duniani. Kuna watu wamejiwekea miungu mingi, nimetaja kidogo. Kuna watu wanaweka mungu kengine kwa nguo, tembea nako hapa. Nimeona watu wakitembea na vimungu vingine vidogo. Nimeona watu wakifunga watoto wao kwatu za nguruwe kwa shingo yao, eti zisaidie huyo mtoto mapepo yasimuone. Kwanza mapepo yanapenda nguruwe kwa sababu yaliingia ndani ya nguruwe. Mapepo nguruwe 2000 zikapotelea majini. Kwa hiyo mapepo haiwezi kaogopa kwatu ya nguruwe, ingeogopa nguruwe yenyewe ikiwa hai na ikaingia ndani, lakini haiogopi kwatu ya nguruwe. Kanobo mwana sikile nguruwe mwikosi bali bikumba na bamupa bibira za kungaki. Mungu atusaidie siku hii ya leo tunapoelekea kumaliza mwaka huu, ingia ndani ya Mungu zaidi, ujue njia zake na ujue anataka ukae namna gani. Na Yesu mwenyewe ndiye alianzisha mambo hayo. Baada ya kusema haya maombi mengine pia akasema katika 15 ya Yohana akasema, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Mtu akikaa ndani ya Yesu, jameni, mambo ingine ikija inapita, kwa sababu inaona kuna mtu tofauti ndani ya huyu mtu. Mapepo inaogopa jina hiyo peke yake, inaogopa mtu mwingine ndani mwako, ikimuona tu inapita. Na kanisa la RUMM, tukitaka Mungu atuinue, tuingie katika hali ya kukaribia Mungu zaidi, toka kwa miungu ya zamani na tumwabudu Mungu mmoja huyu na Yesu Kristo aliyemtuma. Damu ya Yesu haikuja hapa tuichezee. Damu ya Yesu ina uwezo juu ya maisha yako na inaweza fanya maisha yako ikabadilika. Ingia ndani ya damu ya Yesu. Wokovu wa sahihi unaweza fanya vile wewe unapenda. Unaweza sikia askofu anakuambia mimi sitakufuata, lakini kuna mtu anakufuata. Praise the Lord. Kuna roho anaenda nawe kila mahali.
Unaweza niona ninakaa hapa, ninafanya mambo hapa, lakini anijuae sana ni Roho wa Mungu. Wacha Roho akujue zaidi. Ukijificha kwa askofu, ujue hujajificha kwa Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Ukijificha hapa kwa askofu, unafanya mambo, viongozi hao hawezi kujua. Anayekujua ndani ya giza, anayekujua jana ulikula nini, anayekujua mahali ulikuwa wakati ule mwingine, ni huyo Roho peke yake. Huyo tu anajua na anajua mahali unapitia. Praise the Lord. Kaa ndani yake. Hapana kaa kama kijana Eutychus. Eutychus wakati Petero anahubiri, Paulo anahubiri, Eutychus anakaa kwa dirisha. Unajua kwa nini alikaa kwa dirisha? Kuna watu wawili, aliweka mguu mmoja ndani ya kanisa kwa gorofa na mguu mmoja ndani ya nje. Watu wakipita chini huko chini ya gorofa anashangilia, anajua mambo ambayo yanaendelea huko. Na watu wakifanya mambo akisema amen, tena anaingiza mkono ndani ya kanisa anasema amen. Sasa mahali alianguka, ukichanganya mambo ya Mungu na mambo ya dunia, mahali utaanguka, utaanguka tu nje. Praise the Lord. Unajua kwa nini alianguka nje? Alianguka nje ili watu wajue kwamba huwezi changanya mambo ya Mungu. Na alipoanguka kule nje, Paulo akamfuata na akamwekea mkono. Praise the Lord. Hapana changanya mambo ya nje na ya ndani. Praise the Lord. Wacha ya nje ikuwe ya nje. Wakati mmekaa hapa hivi, mnajua kitu gani kinafanyika nje? Huwezi kujua. Kaa ndani ya Yesu. Na Yesu atakufunika. Shetani akija kukupiga mafupa, hapigi wewe, atapiga Yesu. Na Yesu mafupa inamuingia kweli? Mtu akiroga wewe, anaroga nani? Ushawahi sikia Yesu amerogwa mahali? Hii watu wanatembea hapa wakitusumbua na vitu vidogo vidogo. Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Haleluya. Kaa ndani ya Bwana na maisha yako mwaka huu ukimaliza utasema Yesu ni Ebeneza. Maana maisha yako yatakuwa yamebadilika. Haleluya. Weka mkono wako juu namna hiyo tuombe. Dakika 5 zimeisha. Na kushukuru Mungu Baba kwa mchana wa leo. Wewe ni Mungu, tunapokusema Baba, tunapokuita wewe hushuka. Na katikati ya mioyo zetu Baba, neno lako limekuja kwamba tukujue wewe Mungu wa kweli. Kuna miungu wengi wa uongo, lakini ni wewe tu Mungu wa kweli. Pokea sifa na utukufu katikati yetu. Tumejificha ndani yako ili tusiaibike. Dunia hii inafanya na inatembea kwa haraka ikitutafuta sisi, lakini haitatupata kwa sababu tuko ndani mwako. Baba, endelea kukaa na sisi, tufunike, maana wewe ni Mungu wetu, hakuna miungu mingine. Twazusha nguvu zote za mapepo, twateremsha anga zote za majini na nguvu za uchawi na ushirikina chini ya miguu yetu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu na heshima, maana wewe ni Mungu wetu. Kwa Yesu Kristo tumeomba.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.